Si rahisi kwa serikali kuagiza tohara kuwa lazima kwa wanaume wote nchini, japokuwa tohara ina faida kubwa sana kiafya kwa wananchi wetu. Wizara iliweka mikakati ya kubaini mikoa ya kipaumbele ambayo haina utamaduni wa kutahiri na ina kiwango kikubwa cha maambukizi ya virusi vya ukimwi na kutoa huduma ya tohara kama afua rasmi. Mikoa hiyo ni 14 ambayo ni Iringa, Njombe, Tabora, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Geita, Kagera na Musoma. Itakapofikia mwezi Oktoba mwaka 2017, Mheshimiwa Spika, mikoa mipya minne ambayo ni Singida, Kigoma, Mara na Morogoro itaongezwa na hivyo kufikisha idadi ya mikoa 17. Sehemu B, Mheshimiwa Spika, elimu kuhusu tohara imefikishwa kwa wananchi kwa kiasi kikubwa, ambapo serikali kwa kushirikiana na wadau wake katika mikoa ya kipaumbele imekuwa ikitoa elimu kabla na baada ya huduma ya tohara katika vituo vya kutolea huduma za afya na wakati wa huduma mkoba zinazotolewa ngazi ya jamii kupitia kampeni mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali iliendesha kampeni kubwa ya tohara maarufu kama Dondosha Mkono Sweta, ambapo elimu kuhusu tohara ilitolewa kupitia matangazo na vipindi vya redio na televisheni, mabango, machapisho, vijarida mbalimbali, filamu na waelimisha rika.
Hili swali gumu hili. Mheshimiwa Hawa Ghasia, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kama vitabu vyetu vyote vya dini vinasisitiza tohara na pia tafiti zinaonyesha katika maeneo ambayo hakuna tohara ya wanaume maambukizi ya ukimwi ni makubwa kushinda viwango vya kitaifa. Sasa kwa nini serikali inapata kigugumizi katika kulazimisha swala hilo? Pili, kama magonjwa mengine yote yanapewa chanjo, yani chanjo inakuwa ni lazima kwa ajili ya kukinga magonjwa haya, kwa nini tohara kwa upande wa wanaume isiwe lazima ili na yenyewe iwe kinga ya kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi na kupunguza gharama kubwa kwa serikali ya kuhudumia ugonjwa huo?
Kwa hiyo Mheshimiwa Hawa, si wanasema kuongoza ni kuonyesha njia, eh? Kwa hiyo tuanze na hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hawa Abdulrahmani Ghasia, mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Kwa nini serikali inapata kigugumizi? Serikali haina kigugumizi chochote kwenye jambo hili. Tunachokifanya kwanza, kwa ujumla, ni lazima ieleweke dhana ya ridhaa kwenye huduma za afya, kwenye huduma za tiba kuna kitu kinaitwa consent. Sasa kunaweza kukawa kuna ridhaa ambayo inatolewa kwa mtu moja kwa moja kwenda hospitali yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, kwa sababu anaumwa na amefika hospitali. Pale hatutomuuliza kwamba unaruhusu tukutibu, kwa sababu yeye mwenyewe ameomba, amekuja hospitali na kwa msingi huo anataka kutibiwa. Kwa hivyo yule ameshatoa ridhaa ambayo ni ya yeye mwenyewe kutaka kwenda hospitali kwa sababu amefika hospitali kwa sababu anaumwa. Lakini kwenye mambo yote yatakayohusu upasuaji, yatakayohusu vipimo, ni lazima pia kuwe kuna ridhaa kutoka kwa mgonjwa, na kama mgonjwa hajitambui, kutoka kwa ndugu zake. Huo ndio msingi wa huduma za tiba duniani kote. Na sasa kwenye swala hili la tohara, kwa sababu ni jambo la hiari kama vile ilivyo kwa matibabu mengine yote, ni lazima mtu atoe ridhaa yake ndio aweze kupatiwa huduma ya kufanyiwa tohara, na haiwezi hata siku moja kuwa ni jambo la lazima. Na kwa msingi huo serikali haina kigugumizi chochote kwenye jambo hili. Lakini nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Spika, kutoa rai kwa akina mama wote nchini kutumia fursa ya kuwashawishi wenza wao watafute.
Waheshimiwa, tusikilizane, tusikilizane. Kelele zimezidi sana.
Mheshimiwa Spika,
Tutulie. Mheshimiwa Naibu Waziri, endelee na majibu.
natoa rai kwa akina mama wote nchini kutafuta wakati mwafaka wakiwa na wenza wao, kuzungumza nao kwa upole, kwa heshima na upendo wa hali ya juu, wale akina baba ambao wanashiriki nao tendo la ndoa ambao hawajafanyiwa tohara. Hii itasaidia kuwashawishi wanaume wao wenyewe kwa hiari yao waende kwenye vituo vinavyotoa huduma za tohara ama kwenye huduma mkoba ambazo zinazunguka kwenye mradi wetu kama nilivyosema hapo, kwa sababu Mheshimiwa Spika, tohara inapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kiwango cha 60%. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Lakini pia tohara inaepusha maambukizi ya vinasaba vya Human Papilloma Virus HPV ambavyo vimekutwa kwa zaidi ya 80% kwa akina mama ambao wana saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hivyo ni muhimu sana akina baba wakafanyiwa tohara, na akina mama watumie fursa wakati mwafaka wawasihi wenza wao waende wakafanyiwe tohara kwa hiari. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa chanjo ni lazima, why not tohara? Nafikiri majibu yangu kwenye swali kwenye jibu langu la awali yanajitosheleza. Tohara hata kama ni kitu ambacho kingesaidia kupunguza maambukizi ya saratani kama hivyo nilivyosema, ama kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini bado ili kumfanyia mtu ni lazima kuwe na hiari yake, na hatuwezi kufanya vinginevyo.
Bado kuna maswali ya nyongeza, Mheshimiwa. Sisi Dodoma tumeendelea tangu zamani, wanawake, wanaume wote tu sisi. Mheshimiwa Khatibu, nakuona.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ulilolisema si geni kwa sababu bunge la Zimbabwe waliweka jando pale nje ya bunge na wabunge wakafanyiwa hili jambo. Kwa hivyo tutaiga jambo zuri. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa vile tafiti zimeonyesha ukiachilia mbali faida ya kuepuka majanga ya ukimwi kwa kufanya tohara kwa wanaume, tafiti zimeonyesha kwamba wanaume waliotahiriwa wanakuwa active zaidi na wananogesha zaidi yale mambo. Je, Mheshimiwa Spika, katika hali hiyo wanawake, wabunge wanawake kupitia bunge hili hamuoni mutoe kidogo ushahidi wa haya ili wabunge waliokuwa hawajatahiriwa waige mfano huo?
Hilo nalifuta, sio swali. Mheshimiwa, swali la mwisho la nyongeza, nimekuona, endelea.